Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katika sururu wa kipindi kama hichi cha makosa yanayokaririka zaidi katika swala na katika mubadara initiative ya tuzirekebishe swala zetu, tutaanza kuzungumzia makosa yanayopatikana katika swala. Ndugu zangu Waislamu, swala katika dini yetu, katika fiqhi yetu ina mambo mingi, ina shurut, ina furud, ina sunan, ina mubtilat, ina makruhat. Sio lengo kuyataja mambo yote haya, lakini kuyataja yale ya muhimu zaidi. Katika arkanu sala, katika furudhu sala, ulama wametaja takriban arkan ama fardhi, yani mambo ya lazima 13. Mambo haya 13 yamegawanyika. Kuna arkan pillars ambazo kwamba ni verbal pillars. Kuna arkan pillars ambazo kwamba ni za kufanya kwa vitendo, yani fi'li, arkan fi'liya, nguzo ambazo kwamba ni za vitendo katika swala, ambazo kwamba ziko katika arkanu swala. Kisha kuna nguzo nyingine ambazo kwamba ni nguzo ambazo kwamba si ya kutaja na si ya kutamka na mdomo, si verbal, wala si ya kutenda kwa kitendo, lakini ni ya kuwa iko ndani ya moyo, ambapo kwamba nguzo kama hiyo ni nia. Kisha nguzo ya mwisho ambapo kwamba si ya kutamkwa wala si ya kuwa ni moyoni wala si kuwa ni ya kufanywa kitendo, nguzo kama hii ni nguzo ambayo kwamba ni ya maanawi. Wanasema ni nguzo ambayo kwamba wanasema ni virtual, yani ni kitu ambacho kwamba wewe hukitamki lakini wafaa ukifanya kwa namna hiyo. Tukianza na nguzo tano za kwanza katika nguzo ambazo kwamba ni verbal pillars, arkanu sala ambayo kwamba ni za kutamka. Hizi ni nguzo tano. Ya kwanza kabisa ni takbiratul ihram. Ya pili ni qiraat suratul Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Ya tatu ni kusoma tashahhud ya mwisho katika ile jalsa ya mwisho kabla salamu, kusoma at-tahiyatu al-mubarakatu mpaka mwisho wake. Ya nne ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika mwisho wa baada tahiyatu, kumswalia Mtume sallam katika swala yako. Na ya tano kabisa ambayo ndio ya mwisho katika nguzo ambazo kwamba ni lazima uzitamke katika swala ni nguzo ya assalam. Hapo na hapo ndio katika mwisho wa swala yako, ibada ya swala yako. Nguzo kama hizi tano ni lazima, kama tunavyosema, ni za kutamkwa. Makosa mengi yanayopatikana ndani yake. Ukianza na ya kwanza, takbiratul ihram. Utaona watu wengi waja katika swala, ajua takbiratul ihram ni lazima, Allahu akbar, lakini anapoifanya takbiratul ihram yeye aona ni kutamka, lakini kutamka kwake yeye pengine ataharakisha mdomo bila kutoa sauti ikasikika, hata kama yeye hatoisikia. Utaona mtu aja kwenye swala la watu hawajasikia, ambao kwamba si vizuri watu wasikie, ni muhimu ni wewe ndio uiseme mpaka kiasi ya kwamba wewe mwenyewe waweza kuisikia ile takbira, useme Allahu akbar. Lakini utaona watu wengi waja kwenye swala ameharakisha mdomo, pengine lips zimefanya haraka, lakini hakuna sauti yoyote imetoka. Itakuwa bado rukuni kama ile ya takbiratul ihram hujaitimiza, hujaingia kwenye swala, kwa sababu ushaambiwa ni nguzo ambayo kwamba ni ya kutamkwa, si ya kitendo. Muhimu utamke, si muhimu kutenda kufanya mikono hivi. Ile kufanya mikono, kuinua mikono katika takbiratul ihram ni sunna. Ni bora wewe afadhali useme Allahu akbar bila kuinua mikono kuliko uinue mikono, kufanya mikono hivi bila kutoa sauti ya takbiratul ihram kusema Allahu akbar. Na hii ni jambo kwamba latokea sana katika waumini na Waislamu ndani ya msikiti. Mtu aje msikitini kufunga swala Allahu akbar bila kuitamka Allahu akbar yenyewe. Jambo lingine, sharti nyingine, makosa mengine yanatokea sana katika takbiratul ihram, katika kuingia mwanzo wa swala. Utaona Muislamu aingia msikitini, hasatan ikiwa pengine katika swala ni swala ya jamaa, imam pengine yuko katika rukuu, ama imam pengine yuko katika tashahudi ya mwisho ama tashahudi ya kwanza, amekaa katika kikao katika swala, yeye akaingia katika swala maamuma kama huu, akafunga swala, ile takbira yake Allahu akbar yake ndio ile ile kabisa ameenda nao rukuu, ama ile takbira yake ndio ile ile kabisa ameenda nao katika sujud, ama katika kikao cha mwisho ama kikao cha kwanza katika swala, yani ile sehemu ambapo imamu yuko, ataingia Allahu akbar ndo amesujudu kabisa, ama Allahu akbar amerukuu kabisa, bila kwanza kusema Allahu akbar huku ikiwa amesimama, kisha ndo aende takbira nyingine kumfuata imamu pale alipo. Kwa hivyo ni lazima takbiratul ihram ile Allahu akbar, nguzo hii ipatikane ili hali wewe uko katika hali ya kuwa umesimama.
Umefika msikitini, imamu amerukuu, utapiga Allahu Akbar. Kisha ukitaka ile takbira nyingine ya kugura ile, zile ni sunna, ukitaka utatamka, ukitaka usitamke, lakini ile ya kwanza ni muhimu zaidi kuliko hii ya pili ambapo kwamba waenda kumfuata imamu. Upige Allahu Akbar, kisha uenda katika rukuu, umfuate imamu katika rukuu kama yuko katika rukuu, ama katika sujud kama yuko katika sujud. Na hili ni jambo la kutokea sana, watu waje msikitini, imamu amekaa ama imamu amerukuu, akaingia katika swala bila takbiratul ihram isipatikane katika akiwa katika state ya kusimama. Kwa hivyo haya ni makosa yanayotokea katika takbiratul ihram. Yako mengi mengine, lakini haya ndio muhimu zaidi. Kwanza kuitamka takbiratul ihram, pili kuisema takbiratul ihram ili hali kwa bado umesimama, sio wafanya takbiratul ihram huku waenda katika nguzo inayofuatia ama nguzo ambayo kwamba imamu yuko ndani yake. Kosa lingine linalotokea katika arkan hizi ambazo kama tusema za kaulia, arkan ambazo za kutamka, katika nguzo ya Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Utaona Waislamu ameingia katika swala kusoma suratul Fatiha, kama tulivyosema katika takbiratul ihram, mtu aharakisha mdomo lakini hakuna sauti inayotoka. Asoma, hakuna sauti inayotoka, hata yeye mwenyewe hasikii ile sauti, ambapo kwamba itakuwa hajasoma. Kusoma ni kutamka sauti, isikike sauti imetoka, angalau wewe mwenyewe mwenye kusoma uwe isikie ile sauti. Kwa hivyo ni usome bismillahirrahmanirrahim, at least wewe wafaa waisikie ile sauti yako. Baada hapo, kosa lingine linalotokea ikiwa ushaisoma na kuitamka, kosa lingine linalotokea mtu ameingia katika swala, katika suratul Fatiha, kuna masala wanaita ulama ulfiqhi, wanazuoni fiqh wanaita masala ya muwafiq na masbuq. Katika salatul jamaa kuna wewe ukaingia msikitini ukampata imamu yuko katika, amesimama bado yuko katika, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhisha katika swala kusoma suratul Fatiha. Wewe maamumu umeingia, imamu naye yuko katika swala, imamu hukumpata mwanzo takbiratul ihram, ikawa wewe kiasi cha wewe kuingia katika swala na kusoma suratul Fatiha haitoshi mpaka imamu kwenda kuruku, ikawa imamu akaruku kabla kumaliza Fatiha yako, huyo yaitwa mtu ambaye kwamba ni masbuq, yani ameingia katika swala, kipindi kilichobakia kuanzia yeye kuingia katika swala mpaka imamu kuruku hakitoshi kusoma suratul Fatiha kamili. Mtu kama huu katika fiqh anaitwa mtu masbuq, yani ametanguliwa na imamu katika swala yake. Akiingia katika swala pengine zimebaki dakika moja ama yani kadri ambapo kwamba haitoshi Fatiha, akaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, imamu akarukuu. Huyo hafai kulazimisha kumaliza Fatiha yake kiasi ya kwamba imamu akarukuu mpaka akainuka. Ni lazima kile pale atakapofikia afanye bidii ampate imamu akiwa katika rukuu, kwa sababu ile Fatiha yake iliyobakia imamu ndo amembebea, amemmalizia. Aende katika rukuu ampate imamu akiwa katika hali ya rukuu. Wa illa ikiwa atasubiri mpaka amalize Fatiha yake, ama atachelewa hata asimalize Fatiha, lakini imamu akainuka ile hali bado yeye hajakwenda katika rukuu, itakuwa yuko katika swala yake, lakini ile rakaa hahisabii kuwa ameipata. Ni kama bado ile rakaa hakuipata. Yani kupata rakaa ni kumpata imamu katika rukuu, kwa wewe na yeye nyote mko pamoja katika rukuu. Huyu ni ambaye kwamba ni masbuq, na masbuq ni yule ambaye kwamba ameingia katika swala, lakini wakati uliobakia yeye na wakati uliobakia katika swala baina, yani kuanzia yeye kuingia katika takbiratul ihram na imamu kwenda kurukuu, hautoshi yeye kusoma Fatiha. Huyu ni masbuq. Wa pili ni mtu anaitwa muwafiq. Muwafiq ni mtu ambaye kwamba aingia katika swala, ameingia pengine amempata imamu kuanzia mwanzo wa swala, ama amempata imamu katika muda ambao kwamba aweza kusoma Fatiha, bado time ya kusoma Fatiha iko kabla imamu kwenda kurukuu, anaitwa muwafiq. Yani amempata imamu katika hali ambayo kwamba aweza kusoma Fatiha na kuimaliza. Huyo akisoma Fatiha yake akamaliza, akaenda kumfuata imamu katika rukuu, atampata. Na lau atakuwa ameingia katika swala kuanzia mwanzo wa swala, kisha akasahau akaingia katika kufikiria, ndo watu wengi leo tulivyo, mtu aingia katika swala fikra zote zamjia katika swala, akaanza kufikiria pengine biashara na mengine nyumbani, watoto, akasahau kama kuna kusoma Fatiha. Akishtuka imamu ameenda rukuu, Allahu akbar. Huyo aruhusi ni afaa asubiri amalize asome Fatiha yake, hata kama imamu atainuka atakwenda sujud, amalize Fatiha yake. Almuhim imamu asimtangulie kwa nguzo tatu ambazo kwamba ni ndefu, yani asimtangulie imamu mpaka imamu akafika katika sijda ya pili, yuwainuka katika sijda ya pili, bado yeye yuko katika qiyam ya kusoma Fatiha, itakuwa ile jamaa Imewachana, hakuna tena jamaa. Yeye atabakia kumaliza Fatiha yake, lakini atatia nia kwa mimi naswali peke yangu, sina tena jamaa. Kwa hivyo huu ni muwafiq, ni mtu ambaye kwamba amepata jamaa, amepata swala kiasi ya kuwa Fatiha, muda wa kusoma Fatiha uko wa kutosha, lakini yeye aidha amesoma amesahau kusoma, aidha ameshika kusoma kitu ambacho kwamba pengine kabla Fatiha, pengine sunna kusoma dua al-iftitah, Allahu akbar kabira, alhamdulillah kathira, kiasi cha kumaliza ile dua tayari imamu asharuku. Ni lazima Fatiha yake aisome mwenyewe aimalize, kwa sababu ile masbuq tumesema kwanza, yule ndio imamu ambaye kwamba Fatiha yake asipomaliza imamu yambebea. Lakini muwafiq, umempata imamu wakati wa kusoma Fatiha uko kabla imamu kurukuu, ukashughulika na jambo lingine, aidha kufikiria, aidha ukasahau ukasoma kitu kingine. Unapokumbuka ni lazima usome Fatiha yako kisha ndio umfuate imamu. Kama utampata kabla imamu kufika nguzo tatu baada yako wewe, itakuwa bado uko katika jamaa. Na kama utampata imamu amefika paka baada nguzo tatu baada yako wewe, yani wewe uko katika qiyamu, nguzo tatu itakuwa ni kurukuu, imamu amerukuu, i'tidal haisabiwi, ni nguzo fupi. Imamu afanya dala akaenda kusujudu nguzo ya pili, akakaa baina sijdatain, ile nguzo haisabiwi, akaenda kusujudu sijda ya pili, nguzo ya tatu, akainuka kutoka nguzo ya tatu sijda ya pili, pengine ameinuka kusoma rakaa ya pili, ama ameinuka kukaa sijda shahada ya kwanza, tahiyatu ya kwanza, wewe bado katika qiyam, itakuwa jamaa yako wewe na imamu imewachana. Wewe utatia nia kwa mimi naswali peke yangu na imamu aswali peke yake, umalize swala yako. Kwa hivyo haya tumeyataja ni makosa yanayopatikana katika takbiratul ihram. Kwanza ni kuwa ni lazima uitamke. Pili, ni lazima takbiratul ihram ipatikane katika state ya kuwa wewe umesimama. Usiingie katika swala imamu katika rukuu ukamfuata katika ile hali ya state ambayo imamu yuko, kwa takbira yako ndio umeingia nayo katika swala. Au ukawa na ni kosa katika Fatiha tumesema vile vile ni uitamke Fatiha, uisome kwa kutamka kusikia wewe mwenyewe. Na vile vile ikiwa wewe umeingia katika swala ni masbuq, yani umeingia katika swala wakati wa kusoma Fatiha hautoshi, imamu atakuwa ashakwenda rukuu, utasoma kadri ya Mungu aliyokujalia, kadri ya wakati utakaotosha, iliyobakia imamu atakubebea. Usishindane ukakaa katika qiyam ukamaliza Fatiha yako mpaka imamu akasimama, bado wasoma Fatiha, itakuwa umeikosa ile rakaa. Utaendelea jamaa yako, lakini imamu akimaliza ile rakaa utakuwa kama hukuipata, utasimama uilipe. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie uwezo wa kuzirekebisha ibada zetu, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na utukufu wake atakabalie ibada yetu ya swala na ibada zote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.